Wakala wa barabara za vijijini na mijini Tanzania TARURA mkoa wa Singida umetia saini mikataba 26 ya awamu ya pili na wakandarasi waliopata tuzo za kazi yenye thamani ya shilingi bilioni 12.6 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara katika halmashauri 7 za mkoa wa Singida. Hafla ya utiaji saini huo imehudhuriwa na wakandarasi kutoka kampuni mbalimbali walioshinda zabuni hiyo, wakuu wa wilaya, katibu tawala mkoa wa Singida Doroth Mwaluko, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida Alhaji Juma Kilimba, pamoja na viongozi wengine kutoka sekta zingine, ambapo mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka wakandarasi kuzingatia muda na thamani ya pesa katika ujenzi huo.
Kupewa mradi ni jambo jingine, lakini kutekeleza ule mradi inavyotakiwa ni jambo lingine. Kwa hiyo tegemeo langu kwenu wakandarasi, mtazingatia ratiba iliyopo kwenye mikataba yenu ambayo nadhani haizidi miezi 6. Na ratiba hii isije kaingia virus yoyote, kwa sababu leo umesaini hapa mkataba, umekubali kwamba ndani ya miezi 6 mtakabidhi barabara. Lakini la pili, kuzingatia viwango. Kama mnajenga daraja liwe la kiwango kinachotakiwa. Kama mnajenga barabara ya kokoto iwe ni kweli kokoto kiwango kinachotakiwa. Hizi fedha ni za walipa kodi. Nimecheki orodha ya wakandarasi, sijamuona Mhindi, sijamuona Mchina, sijamuona mtu mwingine yeyote ambaye sio Mtanzania. Nimeona vijana wa Kitanzania. Ni sifa kubwa sana sana kwamba sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza tukatafuta fedha na tunaweza tukafanya miradi yetu sisi wenyewe, si ndio jamani? Maana yake tuongozwe na uzalendo, kwamba kile unachofanya kilingane na thamani ya nini? Ya fedha, kwa sababu unajenga barabara yako ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania wenzako.
Dr. Mahenge akabainisha baada ya muda waliokubaliana kumaliza ujenzi wa barabara hizo, atatembelea kila halmashauri kukagua na kuona ujenzi ulivyofanyika kulinganisha na thamani ya fedha iliyotumika.
Nitakagua ubora wa barabara inayojengwa. Kwa hiyo kubahatisha hapa tena hilo usilifanye. Sawa ndugu zangu? Jamani, mnifahamu? Mimi nakagua kweli. Na nikianza ziara nakagua barabara zote. Na nataka ninapokuja kukagua wewe mwenyewe uliyetia sahihi hapa leo uwepo kule site. Sio natia sahihi rafiki yangu wewe uko Dar es Salaam alafu usionekane site hapa. Hapana.
Akitoa taarifa fupi kwenye utiaji saini huo wa mkataba wa ujenzi wa barabara awamu ya pili kwa mwaka wa fedha 2021-2022, meneja wa TARURA mkoa wa Singida Mhandisi Tembo R. David amefafanua mikataba hiyo itakayosimamia ujenzi wa barabara kwa kila halmashauri.
Thamani ya mikataba hii itakayosainiwa leo ni ya shilingi bilioni 12.6. Mikataba hii ni katika halmashauri zote saba, ambapo halmashauri ya Ikungi ina mikataba 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Lakini tuna halmashauri ya Manyoni itakuwa na mikataba miwili yenye thamani ya bilioni 1.2. Kuna halmashauri ya wilaya ya Mkalama ambayo itakuwa na mikataba mitatu na kwa ujumla wake ina thamani ya bilioni 1.09. Pia kuna halmashauri ya Itigi mikataba miwili yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 834. Katika halmashauri ya wilaya ya Iramba ambayo ina mikataba 8, thamani ya mikataba hiyo ni bilioni 5.08. Lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Singida. Leo hii utashuhudia uteja saini mikataba minne ambayo ina gharama ya shilingi bilioni 1.4.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Alhaji Juma Kilimba amewataka wakandarasi waliopewa kazi hiyo kuzitendea haki fedha hizo zifikie lengo husika, huku akibainisha kuwa serikali hutoa fursa kwa watu wengine kutimiza majukumu yake kwa wananchi.
Hakuna hata mmoja anayetoka nje Ukasema kwamba ikawa ni kampuni kutoka nje, ni kampuni za wazawa za Watanzania sisi wenyewe. Kwa hiyo hizi pesa ni zenu. Na mimi bahati nzuri leo nimeshuhudia nikiona barabara iko hovyo. Mimi nikwambia tutalia nao, na bahati nzuri leo tumewaona, tutalia na nyinyi kweli kweli. Na hiyo hata mkishindwa kabla hata mkuu wa mkoa, mimi najua nitapitia wapi. Tunachotaka kitu kiendane na thamani ya pesa. Pesa hizi tumetafuta, watu tunatishiana, watu wanalalamika. Wananchi wanatutupia mawe, tunalalamikiwa sisi. Matozo yale, matozo, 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 lakini sasa tunataka kitu kionekane.
Ikumbukwe kuwa kwa mwaka wa fedha 2021-2022 TARURA mkoa wa Singida imetengewa jumla ya shilingi bilioni 22.35 ambapo shilingi bilioni 16.89 ni fedha za bajeti ya maendeleo na shilingi bilioni 5.49 ni fedha za bajeti ya matengenezo, ambapo mpango wa ununuzi wa mkoa awamu ya kwanza ulikuwa na jumla ya mikataba 39 yenye thamani ya bilioni 7.7 iliyosainiwa mwezi Julai mwaka huu. Kutoka hapa mkoani Singida, naitwa Hamis Hussein.